Marekani, Uingereza na Ukraine huenda zimekuwa nyuma ya shambulio la kigaidi la Ijumaa iliyopita kwenye eneo la tamasha katika kitongoji cha Moscow ambalo liligharimu maisha ya watu 139 na kuacha takriban watu 200 kujeruhiwa, kulingana na mkuu wa huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB Alexander Bortnikov. Alexander Bortnikov aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne kwamba mamlaka kwa sasa inajaribu kubaini utambulisho wa kila mtu aliyehusika katika shambulio hilo ndani na nje ya Urusi. Alipoulizwa ikiwa Marekani, Uingereza na Ukraine zinaweza kuhusika na shambulio hilo la kigaidi, mkuu huyo wa FSB alijibu, "Tunafikiri ndivyo hivyo. Kwa hali yoyote, kwa sasa tunazungumzia juu ya habari ambayo tunayo. Hii ni habari ya jumla, lakini wao wachunguzi pia wana matokeo halisi," alisema. Taarifa ya Bortnikov kwa vyombo vya habari inafuatia mkutano wa bodi iliyopanuliwa ya ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi. Mkurugenzi huyo wa FSB aliwaambia waandishi wa habari kwamba idara ya ujasusi itafanya kila linalohitajika ili kubaini waandalizi wa moja kwa moja na wafadhili wa shambulio hilo la kigaidi. Jioni Machi 22, kundi la wanaume waliokuwa na bunduki za kushambulia walishambulia ukumbi wa muziki wa Crocus City Hall katika kitongoji cha Moscow cha Krasnogorsk kabla ya tamasha la bendi ya rock ya Picnic kuanza. Uwanja huo wenye uwezo wa kuchukua watu 7,500 ulikuwa karibu kujaa wakati wa shambulio hilo. Magaidi hao waliwaua walinzi, wakawapiga risasi waliohudhuria tamasha, kisha wakawasha moto ambao ulienea haraka katika jengo lote. Takriban watu 139 wakiwemo watoto watatu waliuawa katika shambulio hilo, hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi ya Urusi Alexander Bryaskin aliripoti siku ya Jumatatu, huku pia takriban watu 200 walijeruhiwa kulingana na data za hivi karibuni. Baada ya shambulio hilo, maafisa wa usalama wa Urusi waliwashikilia watu 11 waliohusishwa na tukio hilo, wakiwemo wale wanaoaminika kuwa watu wenye silaha waliotekeleza shambulio hilo. Mahakama ya Basmanny ya Moscow imewakamata washukiwa wengine 7 ambao wanatuhumiwa kusaidia kupanga shambulio hilo la kigaidi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani.